Okay, karibuni, nafurahi mmejiunga nasi kwa mara nyingine tena. Tunaendelea na regular expression. Mara mwisho tuliangalia namna gani ya kusearch pattern mwanzo na mwisho. Sasa hivi tutaangalia namna gani ya kuangalia mtiririko wa pattern. Kwa hiyo mfano kama nikitoa hii echo hapa ili jibu la hapo lisionekane, alafu chini nikaweka search pattern nyingine, alafu nikaweka kama tulivyozoea, nitaweka backslash, alafu mwisho nitaweka phone number hivi, nikafunga, nita echo jibu la hapa. Kwa hiyo jibu la hapa sasa hivi ndio itakuwa linaonekana katika screen. Sasa maybe nataka niangalie kama katika string yangu kuna 0 1 imepatikana. Kwa hiyo hii nitaandika 0 1 0 hivi, alafu nita refresh, tunaona imeleta true. Lakini hii ni njia ambayo tumeshajifunza, lakini ninaweza nika specify namba ya hizo zero ninazotaka niziangalie. Kwa hiyo mfano mimi nataka 0 1. Kwa hiyo hapa nitaangalia 0 1 kama imepatikana. Kwa hiyo hapa tunaona imeturn true kwa sababu katika string yetu kuna 0 1 imepatikana. Kwa hiyo ikishapatikana inaturn true. Lakini ninaweza nikaja hapa nikasema nataka 0 2. Kwa hiyo hii itaenda itaangalia kama kuna 0 2 ambazo zimefuatana katika string yako ndio itareturn true, lakini kama hakuna 0 2 ambazo zipo katika mfuatano basi itareturn false. Kwa hiyo tunaona hapa juu tuna 0 na tuna 0, lakini hizi 0 hazijafuatana. Kwa hiyo hiki kitu kitareturn false, inamaanisha hakuna 0 ambazo ziko mbili katika string yangu. Kwa hiyo mfano hapa ningekuwa nina 0 0, kwa hiyo hapa ingekuwa kuna 0 0 kama hivi, basi hii ingereturn true kwa sababu kuna 0 2 zimefuatana. Vile vile ninaweza nikasema kama kuna 0 2 na kuendelea, inamaanisha hivi. Kwa hiyo kama kuna 0 2 na kuendelea itareturn true. Kwa hiyo kama niki refresh hapa tunaona imereturn true. Kosa ambalo mimi mwenyewe nilikuwa nalifanya mwanzo ni kwamba nilikuwa nikiweka hii slash ninaweka space hapa. Kama nilivyowaambia, tuwe makini sana na space, itakuletea mambo tofauti sana kama hapo unavyoona imereturn false. Kwa hiyo tuwe makini sana na space. Kwa hiyo mimi ninaweza nikaangalia kama katika string yangu kuna mtiririko wa 0 0 ambazo ziko moja na kuendelea, basi tunaweza tukaona, au ninaweza nikaspecify kama kuna mbili au tatu. Kwa hiyo naweza nikasema kama kuna 0 2 au tatu katika mtiririko basi return true, na hapa tunaona kweli tuna mtiririko wa 0 2 na ndiyo maana imeleta true. Kwa hiyo kwa kumalizia, ningependa kuvalidate namba ya simu ya Tigo kama tulivyoangalia hapa kwamba Tigo itaanza na 065 au 071, na namba ya Kitanzania ni lazima iwe ina karakta 10, na vile vile nisinge mruhusu user aingize space katika string yetu. Kwa hiyo nitafanyaje kufanya hichi kitu? Kwa very simple, nitakuja hapa chini nitaanzisha nyingine. Kwa hiyo hii nitaifuta, nitaanzisha nyingine hapa chini, nitasema preg match, alafu nitafunga kama tulivyozoea, alafu nitaweka string yetu tunayotaka kuiweka ni phone, alafu nitafunga. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kuweka echo ili jibu litakalopatikana hapa ndio litakuwa linatoka. Kwa hiyo mimi nataka nianze kuivalidate. Tunajua namba ya simu yoyote ya Kitanzania ni lazima ianze na 0, lakini hapa nataka niangalie kama ni ya Tigo, kwa hiyo itaanza na 065 au 071. Kwa hiyo nitasema nataka hii string mwanzoni kwake kuwe kuna 065 au kuwe kuna 071. Kwa hiyo nitaandika 071. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh hapa tunaona imeleta ni true kwa sababu pale kuna 071, hiki tumeshakiangalia. Lakini mbele yake sasa nataka namba zinazofuata zisizidi 10, yaani namba zinazofuata na ukijumlisha na hizi zisizidi 10. Kwa hiyo hichi kitu nakifanyaje? Nikisema kwamba nataka namba inayofuata, kumbuka tulishajifunza kuweka namba nyuma alafu na mbele inayofuata. Nikasema hapa ni namba Zitakazoruhusiwa kukaa hapa ni namba 0 mpaka 9. Kwa hiyo mwanzoni nina 065 au 071 na mbele itaruhusiwa namba yoyote kuanzia 0 mpaka 9. Kwa hiyo sasa hivi nikija nikirefresh hapa tunaona imereturn true kwa sababu mwanzoni nina 065 alafu au 071 alafu mbele nina namba zinazoendelea. Lakini kama nikiongeza namba nyingine hapa zikawa ni namba 11, niongeze 6 hapa, nikirefresh bado itareturn true. Ni kwa sababu bado sijalimit amount ya namba ambazo zinahusika katika phone number. Kwa hiyo kuhusisha hichi kitu itanibidi hapa ni specify ya kwamba hizi namba ambazo ni 0 mpaka 9 zisizidi 7. Kwa hiyo hapa nitasema 7. Kwa hiyo japokuwa hizi namba zitawekwa hapa ambazo ni 0 mpaka 9, lakini hizi namba zisizidi 7. Kwa nini nimesema 7? Ni kwa sababu hapa mwanzo tuna 05, sorry, tuna 065 au tuna 071. Hizi zitakuwa ni namba 3. Kwa hiyo namba zitakazofuata hapa mbele itabidi ziwe ni 7 ili kukamilisha idadi ya namba 10. Kwa hiyo sasa hivi nikija nikirefresh hapa tunaona tumepata false. Sasa hii false inasababishwa na nini? Hii false inasababishwa na hizi space ambazo zipo hapa. Kwa hiyo japokuwa tumesema ya kwamba string yetu ianze na 065 au 071 na mbele yake kuwa kuna character kuanzia 0 mpaka 9, lakini hizi character ambazo 0 ziwe 0 mpaka 9 inabidi ziwe katika mpangilio wa herufi 7. Inamaanisha katikati yake haitakiwi kutokea kitu kingine, kama tulivyojifunza kwamba ukispecify count inabidi iende kwa mpangilio. Kwa hiyo zitaangaliwa, je, character 0 mpaka 9 zimeenda kwa mpangilio wa kufikia count ya 7? Itajulikana kwamba hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla haijafikia mpangilio wa 7 hapa imekuwa interrupted na space. Kwa hiyo kama nikitoa hizi space hapa, ndio tutapata mpangilio wa herufi kutoka 0 mpaka 9 mbele ya 071. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh hapa tumepata true. Najua maelezo ya hapa yanaweza yakawa yamekuchanganya, lakini unaweza ukarudia. Ni kitu kirahisi, ni kwamba tumeangalia kama mpangilio wa namba mbele ya 071, sorry, mbele ya 071 ni mpangilio ambao umeanzia 0 mpaka 9 na umeenda kwa interval ya 7 bila kuwa interrupted na namba nyingine yoyote. Kwa hiyo ndio maana mwanzo tukapata false kwa sababu kulikuwa interrupted na space, lakini sasa hivi mpangilio upo sawa kwa sababu haujawa interrupted na kitu chochote. Kwa hiyo kuna kitu kimoja bado hatujakivalidate, ni kwamba kama nikiongeza hapa mbele namba labda 89, nikirefresh hapa tunaona bado imereturn true. Kwa hiyo japokuwa namba hizi zimezidi namba 10, lakini hii pattern inatuletea true, ni kwa sababu hatuja specify kwamba hapa ndipo kuwa mwisho wa string. Kwa hiyo baada ya hizi namba kuhesabiwa mpaka kuwa 7, inatubidi hapa ndio iwe mwisho wa string. Kwa hiyo na specify mwisho wa string kwa kuandika dollar sign kama nilivyoandika hapa. Kwa hiyo hii ina specify ya kwamba zikiisha hizi namba ambazo zina interval ya 7, iwe ndiyo mwisho wa string yako, akiruhusiwi kuendelea kitu kingine chochote. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh hapa tunaona tumepata false, ni kwa sababu baada ya interval ya zile namba 7 kuna namba 2 nimeziongeza. Kwa hiyo kama nikizitoa hizi namba 2 nikija nikirefresh tunapata true, kwa sababu hii pattern ina validate namba ya Kitanzania ambayo ni hii hapa ambayo iko valid. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuvalidate namba ya Tigo katika application yetu. Kwa hiyo hii pattern itakuwa inafanya kazi 100%. Kama nikija nikiongeza space hapa, kama user ataongeza space basi italeta false. Kama akitoa hii space akiweka namba yoyote humu ndani labda u, italeta ni false kwa sababu hiyo imekuja imeinterrupt na hii algorithm tuliyosema hapa chini. Kwa hiyo hii ni very simple na brief way ya kutumia regular expression, lakini regular expression unaweza ukatumia katika vitu vingi. Ukiwa uko vizuri katika regular expression unaweza kufanya vitu vingi sana katika kuvalidate string kama unavyotaka. Kwa hiyo Kitu kingine kimoja ambacho sijakiongea kwamba muda mwingine unaweza ukakuta ya kwamba namba haianzi na 0 bali inaanza na 255, lakini hii 255 inakuwa imetanguliwa na plus 255 hivi. Sasa hapa tatizo linatokeaje? Linatokea kwamba hii plus ni key term katika regular expression, ni kwamba ni term ambayo inajulikana. Sasa utaiavoid vipi hii plus isijulikane kama plus search term? Kwa sababu kama nikija hapa nikiandika plus 255 hivi kwamba namba yangu nataka ianze plus 255, hii plus haitochukuliwa kama plus ya string kama hizi namba, bali itachukuliwa ni kama search term katika regular expression. Kwa hiyo kama nikija hapa nikitoa EU hapa, tulikuwa tunatarajia kwamba hapa itareturn true kwa sababu hichi kitu kiko valid, lakini nikija nikiweka hapa naona tumepata error. Kwa hiyo hii ni error ambayo imetokana na hichi kitu kuwa invalid. Kwa hiyo tunawezaje tukaisearch hivi? Simple, unaweka backslash. Kwa hiyo ku escape hii search term isijue hii kama special character, inakubidi uiwekee backslash hivi. Kwa hiyo nikiweka backslash, hii regular expression itaichukulia hii plus kama string, haitaichukulia kama special character. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh hapa, tunaona tumepata 1, ni kwa sababu hii syntax ime match kabisa na syntax ya huku. Kwa hiyo kama mtu wa nchi nyingine mfano wa 265 akitaka kuweka namba yake au akiweka namba yake itareturn false, kwa sababu hii namba itakuwa haijakuwa matched na regular expression search pattern. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kusearch pattern katika string yetu. Kwa kufikia hapa, ningependa kuishia hapa. Tukutane tena katika episode nyingine ambazo tutakuwa tunaendelea kuongelea vitu vingine katika PHP. Ningependa kukukumbusha kama haujasubscribe katika channel, ningependa usubscribe ili kupata latest update pale ninapokuwa na upload video, na vile vile usisahau ku comment kama kuna sehemu ambayo hujaielewa au kuna maoni na ushauri, na vile vile usisahau kujiunga katika social media zetu. Vile vile usisahau kulike na kushare na marafiki kama video imekupendeza. Kwa hiyo kufikia hapa, ningependa kuishia hapa, tukutane tena katika video zinazofuata. Asante.